Watu wa Nairobi wanajua kwamba hii kaunti inaendeshwa na wakora. Wale watu ambao hawaelewi serikali nini, kazi yao ni nini. Wanakusanya ushuru kutoka kwa Wakenya wafanyabiashara hapa Nairobi na hawajibiki, na hakuna kitu tunaendelea. Kiangalia Nairobi ni mji mchafu kabisa. Unaona, ukiona gavana anaamuka ni kama ametoka sijui wapi, ni kama haishi hapa. Anaamuka leo na anaamrisha ya kwamba hao wachuuzi waondolewe kutoka kwa streets. Na yeye mwenyewe alisimama akasema kila mtu ana haki ya kufanya biashara, wafanye biashara mahali popote. You know, as a leader he should have put that in perspective from the very beginning. Angesema ya kwamba wachuuzi tutawatengea mahali kwa kufanya biashara, lakini sehemu zingine hamtafanyia biashara. Hiyo angesema mwanzo, lakini saa hii ni kama ameamka usingizi, anaanza kusema ya kwamba waondolewe. Na unajua hiyo ni kuwadhulumu. Lazima awaite, akae na wao, awaelezee ya kwamba I am moving you from here, mwende hapa, na awapatie sababu ya kwa nini anataka kuwaondoa. Lakini kama hakuna hiyo, anadhulumu hawa watu. Yeye ni mtu ambaye amepoteza mwelekeo. Anatakana sasa wa Nairobi waangalie ya kwamba huyu gavana tulimpigia kura, saa hii anakaa ni kama mtu mwenye ame arrive kutoka nchi nyingine, haelewi mambo yanaendelea Kenya.
What is not right? Nini ambacho tunasema hakifanyi kazi vizuri katika kaunti ya Nairobi?
Everything, hakuna kitu, nothing is working because ukiangalia mambo ya biashara, hata masoko, ukienda soko yote hapa Nairobi, sote ni chafu kabisa, hakuna kazi inafanyika. Kitu yenye hao watu wameperfect tu ni kukusanya pesa na hiyo pesa kuweka kwa mifuko zao. Ameenda amecompromise everybody, wale watu ambao wanafanya kazi around City Hall, hakuna mtu sahi anasimamia haki ya wananchi, wanakimbizwa. Kuna wale wachache ambao wanazungumzia hii mambo ndio wamefanya nini, wananyimwa hata haki zao. Kuna mambo walikuwa wanasema ati watafanya kwa mfano kurembesha streets, kufanya sijui nini. Hiyo kitu siku hizi hata wazungumzie kwa sababu hawaelewi chochote. Kwa hivyo kama ulikuja uongozini with, alikuwa na manifesto yake, alikuwa na agenda ya kufanya kazi ya Nairobi. Kwa nini hiyo agenda ilienda wapi? Hiyo mambo yao, hiyo even the policy of the UDA party ilienda wapi? You should be implementing that. Atuambie amesajili watu wangapi, masoko ngapi ameanzisha. Amekuja hapa kwa constituency yangu hapa Kangemi, akakuja wakasema wanachenga stadium, wakachimba wakaharibu kiwanja ambayo hiyo kiwanja inatumika na shule ambayo ziko karibu hapo na hizi timu za mtaani hizi zenye huko huko. Saa hii kiwanja hawezi tumika. Na wakienda hapo, mimi nimuuliza wazi wazi, mko na pesa ya kujenga hiyo kiwanja mmalize? Wakasema wako na pesa, wakachimba wakaacha kiwanja mpaka saa hii imesimama. Kwa hivyo hiyo mambo sisi tunataka kuuliza waajibike. Sisi hata tuseme ati we are against anybody but we are saying ajibika.
Na unazungumza mheshimiwa, ni kama una azma labda ya kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi.
Mimi nilikuwa katika hicho kinyang'anyiro and Sakaja anajua ya kwamba kama singeondolewa hakuna mahali angeenda because I was so much ahead of him na kila mtu alikuwa anajua gavana angekuwa ni mimi. Kwa hivyo nilipoondolewa yeye, wale watu wangu ndio walikasirika sana, wakampigia kura, na anajua ya kwamba bado mimi niko na hiyo azma na nitarudi na tutaenda kama yeye apata ako hapo, tutapambana na yeye tuone ni wa Nairobi wanataka mabadiliko ama wanataka kuendelea na yeye.